Majanga tu, na wengine wanafurahi majanga tu, kwangu mie mimi.
Hebu mpigie kwanza huyo mchumba kwanza. Unaelewa? Muda unazidi kwenda afu tumekaa tunamsubiri yeye unajua.
Ya, mtoto ja.
Maana mpaka dakika hii atokee afu anaita mazegele kinoma, hebu mpigie kwanza. Chapo basi.
Nampigia afisa. Poa. Chumba kote simu.
La, hiyo dharau. Dharau. Ah, kubali. Umesikia mwanangu? Michongo mingine ya kiume. Sio unaelewa? Tukipanga safari mimi na wewe ni hii hapa na hii hapa tunachomoka. Unaona habari za watoto wa kike hapa? Dharau ujue.
Da, kweli dharau.
Yeah. Majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu. Mungu Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi majanga tu.
Bwana karibu.
Ah, shukrani sana.
Mazingira kama unavyoyaona,
Ndio.
lakini usishtuke, kuna mpangaji alihama, kwa hiyo akaacha hii kidogo. Kwa hiyo
Ah, stendi ya TV. Ah, bosi, kitu kidogo hiki wala usijali.
sasa twende tukague na vyumba kwanza.
We, Sada. Hem, njoo.
Mama,
Njoo, sogea. Wapi asubuhi?
natoka.
Unatoka unaenda?
Mama, nina appointment zangu jamani.
Appointment gani hizo zisizoisha kila siku? Appointment gani ambayo wewe ndani humu haukai, ukapika, ukafua, haufanyi kazi yoyote? Na wiki ya pili sasa hivi sijakuona hata nguo zako mwenyewe kukaa ukafua.
Yaani mama, mpaka unavyoongea sasa hivi hapo unanichelewesha. Muda unaenda.
Kwa hiyo mimi hapa naongea pumba. Wewe unavyoona mimi hapa ninachokiongea ni pumba. Hauelewi yani. Au kijui au kitambui ninachokiongea. Sada.
Yeah. Majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu.
Watoto wa siku hizi jamani hawa. Sada, dunia da ulimwengu shujaa mwanangu.
Mashujaa timu ya Kigoma hiyo mama.
Mwanangu unaniambia hivyo kabisa? Kweli? Mimi mtoto wangu nimekuweka tumboni miezi 9 leo kunijibu hivyo.
Yeah. Majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu. Mungu Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi majanga tu. Kwangu mie mimi.
Moja ya chumba ni hiki.
Eh? Lakini yule master kule ni kubwa kidogo kuliko hii, sio?
Hebu twende tukaicheki.
Au sio?
Bwana, chumba kingine ni hiki.
Yeah, sure.
Ah, pita pita pita.
Okay. Sawa sawa. Bana mkuu, kiukweli nyumba ni nzuri. Nzuri sana. Binafsi nimefurahia. Na nafikiri hapa patanifaa.
Ah, hilo ndo kubwa. Lazima kwanza mambo yawe sawa ili vingine viendelee.
Au sio? Tuweze bwana. Alafu brother Jumbe, kuna hili swala la hiki kitasa hapa. Naona kama vile hakijawa fixed.
Ah, yani kuhusu hichi kitasa wewe niachie mimi. Wacha nifanye mchakato wa fundi saizi tuje turekebishe.
Basi sawa, haina shida.
Kuwa na amani.
Poa bro, mimi nipo sangwani niangalie angalia taratibu hapa.
Yeah. Majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu. Mungu Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi majanga tu. Kwangu mie, kwangu mimi. She. Oh, oh, oh.
Yeah, sure.
Oh, mama vipi?
Ah.
Oh, jua mwanangu mama kanichalazia asubuhi asubuhi, kaniwakia kinoma eh. Mimi nakaa home sasa, unajua mwanangu eh.
Sio shida, shida sio bi mkubwa kukuwakia wala ni mbona unapigiwa simu upokei?
Acha mambo yako, nipe ganja iko nikiwashe bana eh.
Shida upokei simu.
Macharaza.
Oye, sema sio swala kwa sababu kashafika tuondokeni.
Basi poa mtu. Ah, umesikia sasa? Pigie na ule mchumba nani ule mchumba nani?
Ah, Anita.
Eh, huyo huyo mpigie.
Baridi.
Hizo ndo pigo za kuongea.
Sema sasa unampigia mchumba, sio unaelewa? Sisi tungetangulia kabisa kwa sababu njia si moja, tutakutana naye.
Uhakika.
Au unasema?
Sio swala afisa.
Yeah. Majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu. Mungu Baba nipe likizo, majanga tu. Na wengine wanafurahi majanga tu. Kwangu mie, kwangu mimi. She.
Ah, Bwana Riki, kwanza hongera.
Naam.
Kwa sababu yani ni muda mchache tu tayari umebadilisha nyumba.
Ah, ni kweli. Sikuwa na muda wa kupoteza kwa sababu naona kila kitu kiko sawa, sasa nasubiri nini tena?
Ah, kusubiri hata siku iishe.
Ah, umeanza mambo yako bwana bosi.
Sasa kiongozi, kitasa nimekiona, ila nikiangalia hapa kuna vifaa sijabeba. Naomba niende zeni, nitakuja kurekebisha baadaye kidogo.
Hey.
Tausi. Karibu.
Asante.
Yaani upotei?
Yaani, napotea wakati umenipa ramani yote.
Ah, bwana. Umefika muda mwafaka kabisa. By the way, huyu ni mwenye nyumba yangu. Tuko naye hapa anajaribu kunielekeza namna gani naweza kuishi katika mazingira mapya, unajua? Ya, lakini pia yule ni fundi anatusaidia kutengeneza kitasa pale.
Habari yako?
Salama.
Ah, bro. Huyu ni mdogo wangu. Anaitwa Tausi.
Ah,
Kwa hiyo tunafuatana tukutu mtukutu kidogo, kwa hiyo utamzoea.
sawa.
Yeah.
Ah, salama.
Kwema?
Karibu.
Asante sana.
Yeah.
Sasa nani Riki?
Yes.
Mimi naona kwa sababu upo na mgeni, wacha si tutoke. Alafu nafikiri tutarudi kuja kumalizia zoezi hilo.
Kwani mgeni wangu amewafukuza?
Hapana, ili mpate muda kidogo wa kuyajenga. Hakuwa na amani Riki.
Kwa hiyo fundi saa ngapi?
Sasa hivi narudi kiongozi wangu, sichukui wala muda. Kwa elimu jamani.
Sawa, karibuni bwana.
Mimi nimekuja kwenye jambo letu la watoto wetu. Mwanangu kule ananisumbua, yani ananisumbua mpaka ananiumiza kichwa. Yaani ananisumbua mpaka basi, mpaka mimi mwenyewe sasa nakosa raha. Umeelewa? Vipi ulikaa na binti yetu kuongea kuhusu hili swala?
Kuelewa?
Maana nishakujaga kuongea na wewe. Vipi umeshaongea naye?
Na yule mtoto mimi nishaongea naye, nimeongea naye mara moja, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu.
Ndio.
Unajua watoto wetu sisi wanawake. Mara nakataa, huko mzee anataka kuonana naye, huko mzee anayapanga, wewe huku hujui tena. Lakini wewe usijali, mimi na wewe tuko pamoja, mimi nitazidi kumbembeleza yule mtoto, nitamshawishi. Basi hilo jambo utafanyaje? Litaisha ndugu yangu, wala usijali.
Basi sasa shoga yangu mimi ninaondoka.
Ndio.
Hapa na kitu kidogo hiki nikupe ununue angalau hata soda na mwanetu mnywe, si unajua eh?
Ndio shogangu.
Haya.
Haya, asante shogangu, Mungu akujalie.
Sasa shoga yangu mimi ninaondoka.
Ndio. Haya shogangu.
Lakini sasa nataka yani tukae hapa tugalegale siku tutimbwilike mpaka basi.
Ehe.
Yaani tufunge mtaa.
Hehe. Halo.
Basi poa shoga yangu, kwa heri.
Haya.
Tausi ndege mzuri. Hivyo?
Kwanza nikupongeze, umepata nyumba nzuri.
Yeah, of course kiukweli hata mimi sikutegemea kama patakuwa namna hii.
Pazuri sana. Sasa uoe kakaangu. Nyumba yote utakaga tu peke yako jamani. Tangu. We, hemu acha mambo yako bwana.
Ah. Subiri. Nataka nikuonyeshe maajabu hapo, ila utulie kama moja.
Mimi natulia ndugu yangu. Wewe si unanijua mimi mwenyewe aka.
Nakuletea. Nataka nikuletee pisi hapa.
We.
Imenyoka kama moja.
Na awe mzuri. Usichote kituko hapa.
Wewe si unanijua? Nataka nikufanyie kitu ambacho kinakukomesha.
Wewe tena.
Kiona pisi mpaka ukoo wenyewe. Ah, vipi tena?
Wacha. Mwana subiri.
Hey, hello. Yeah, baby. Uko wapi? Okay, sasa nimeshakamilisha kila kitu, kwa tuko poa. Ya, nimehamia. Unapelea wewe tu. Tokea basi. Saa ngapi? Okay. I love you too. Tulia nikuonyeshe maajabu.
Mbona I love you too? Wewe tena. Nisubirie mimi.
Ngome imenyoka kama moja.
Wewe.
Kabi kushi kabi gam.
Ushaanza lugha zako.
Shauri yako sasa.
Maana yake nini sasa? Ndio umeniambia nini hapa?
Hujui? Sasa tatizo shule mdogo wetu.
Shule ya nini bwana mimi?
By the way, hilo ni neno la Kihindi ambalo lina tafsiri ya sometimes yes, sometimes no.
Hey, uwindi oe.
Aha.
Yeah. Majanga tu, la kukicha matatizo, majanga tu.
Mke wangu,
Ndio.
swala la nyumba nadhani limekamilika.
Ndio.
Nyumba imeshapata mpangaji.
Basi sawa, haina shida. Kama wewe mume wangu umeshamaliza kila kitu na huyo mtu ulienda kumwachia nyumba, haina shida. Tuombe Mungu mambo mengine yote yaende sawa.
Edi, mbona kama hauko sawa?
Ni kweli baba, shida ninayo na raha sina, lakini haya yote mama anayajua na nashindwa kuelewa kwa nini ameshindwa kulifanyia swala langu kazi, na wakati uwezo wa kulifanyia kazi anao. Mimi naendelea kila siku kuumia kila siku, na mama hiyo nguvu anayo ya kufanya hiyo kazi na ikawezekana. Kwa nini sasa? Au labda mimi sio mwanenu ambaye mnanijali, ndio maana mnaweza tu kaamua jambo langu ambalo linahitaji mambo ya msingi ukaliangalia kawaida.
Kwamba wewe na mwanao kuna kitu mnanificha.
Hamna mume wangu, ni mambo tu ya ujana, si unajua. Haina shida kwa hilo mwanangu. Mambo yote yataenda sawa. Wewe nenda ndani, sisi tutamaliza na babako.
Kwani ni jambo gani ambalo wewe unaweza kutuficha sisi wazazi wako?
Baba, kuna binti anaitwa Epo. Yule binti ametokea kushika moyo wangu. Yule binti ndo anayeninyima raha mimi. Lakini kinachoniuma zaidi, yule binti ni mtoto wa maskini. Anakuja kunikatalia mimi mtoto wa tajiri. Inawezekanaje? Eh? Umuhimu wa fedha zako, umuhimu wa utajiri wako uko wapi baba? Mbona sioni umuhimu wa fedha zako sasa? Nitegemea hapa ndo tutumie pesa zako, mimi mwanao niweze kufurahi. Sasa kama baba una pesa, mama ana pesa, na pesa zinifanye mimi kuwa na furaha, zina haja gani? Si bora tuwe maskini?
Majanga tu, na kukicha matatizo, majanga tu,